Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu, na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam, ya masoko, mastendi na kadhalika, yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi, na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii. Na ndiyo maana sikusubiri kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua, inaitwa interchange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania.